Sisi jukumu letu ni kwenda tu kutatua kero za wananchi, hamna kazi nyingine. Na bahati mbaya sasa rais ni mama, bahati nzuri waziri wa TAMISEMI ni mama. Sisi tunaguswa na wananchi kwa sababu watoto wanaokaa chini ni watoto wetu sisi. Watoto wanaoenda hospitali wakakosa dawa ni watoto wetu sisi. Watoto wanaosoma chini ya mti ni watoto wetu sisi. Kwa hiyo ndio hiyo, kwa hiyo tunaguswa moja kwa moja na changamoto za wananchi. Na kama mmemsikia mwenyewe, na ndio niliyopita mikoani mmenisikia. Kwangu mimi kutatua kero za wananchi sio swala la kazi, ni baraka na sadaka zetu kwa Mwenyezi Mungu. Ukimsaidia mama mjamzito akaenda kujifungua, kuna dawa, mazingira mazuri, amepata nyuzi, amepata huduma zote, mtoto yule anasoma kwenye darasa, amekaa kwenye dawati vizuri, mwalimu anafundisha, ni baraka pia. Mimi naomba tuione hii kazi sio tu sehemu ya kazi, lakini ni sehemu ya kutoa sadaka zetu kwa Watanzania na kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hili la matumizi, jamani, naomba mkalisimamie vizuri. Binafsi katika mwezi mmoja huu ambao nimeteuliwa, nimeona kuna mkono hatujautumia vizuri katika kuzisimamia halmashauri na mamlaka za serikali za mitaa, sekretarieti za mikoa. Kwanza kwenye mapato, unaona kabisa makusanyo ni less than 10%. Inakuja mwezi wa pili, inakuja mwezi wa tatu, inaingia robo mwaka ya kwanza kota 1. Bado tu inakuja kota 2, inakuja kota 3, bado makusanyo unayaona ndio asilimia 34. Mimi nadhani haya tungeyaona mapema wala asingefika mpaka kwa waziri. Kwa hiyo kwenye hili waheshimiwa wakuu wa mikoa, naomba sana tukalisimamie ili tuweze kupata fedha ambazo tutaweza kwenda kutatua kero za wananchi. Na maelekezo ya Mheshimiwa Rais Samia yako wazi, tukakusanye tozo na kodi bila kutumia mabavu, bila kutumia nguvu, lakini tukakusanye kwa kusimamia sheria, kanuni na taratibu. Na nataka niwaambie halmashauri wengi ni wajanja, fedha zipo. Mimi ndani ya huu mwezi mmoja ambapo nimekaa na kamati za fedha na CMT, ukiwabana unaziona hela zipo. Mapato zaidi ya milioni 700 unakuta tu yamepotelea kiajabu ajabu tu, kwa sababu hawatumii mifumo ya kielektronic ya kusanya fedha, lakini wanakusanya alafu fedha wanatumia fedha mbichi, wanakusanya fedha, fedha hazipelekwi benki kabla ya kuanza matumizi. Sasa hivi nadhani nyie wenyewe mnajua kuliko mimi. Unajua ile posi mashine, ukitaka kugombana na mtumishi wa halmashauri mnyang'anye posi mashine. Analia. Yaani anataka, kwa nini anataka posi mashine? Kwa sababu anajua atakusanya 500,000 ataingiza 50,000. Kwa hiyo halmashauri, yani ukitaka kugombana, alafu imekuja mpaka sasa hivi walimu wanaacha kufanya kazi zao za kufundisha ndio wanakusanya mapato. Watu wa kilimo wanaacha kufanya shughuli zao ndio wanakusanya mapato, kwa sababu ndio kuna ulaji. Kwa hiyo nawaomba sana kusimamia au kuongeza nguvu katika kusimamia ukusanyaji wa mapato. Tukipata mapato mazuri, maana yake tunaenda kutatua kero za maendeleo. Na kuna ujanja kama nilivyosema ndani. Wewe mwite mkurugenzi wako tu, mwambie hebu nipe matumizi yako ya miezi mitatu iliyopita. Atakwambia hivi, kumaliza jengo au ukarabati. Lakini hakuambii ukarabati huo umefanya kitu gani. Nilikuta halmashauri ya Bahi. Bahi no, yani nataka niwape hizi tekniki. Maana mtu atakwambia tu milioni 20 ukarabati. Ukarabati wa kitu gani? Mkiwabana hakuna kitu. Ukarabati huo ni hela za serikali kuu, ukarabati huo ni hela za EP4R, ukarabati huo hizo hizo hela alizotoa mbunge mfuko wa jimbo, ukarabati huo ni hela ambazo ameleta mfadhili mwingine. Darasa moja linaweza likaambiwa, yani zikatumia fedha vyanzo vinne. Kwa hiyo naomba tukawabane wakurugenzi wanaposema ukarabati, watuambie hiyo hela imekarabati kitu gani. Kwa mfano Bahi anakuambia ukarabati umefanyika, wamejenga msingi. Kwa hiyo tutauona msingi, kuta, upauaji, uwekaji wa dari, upigaji lipu wa zahanati. Sasa hapo unasema sawa ni ukarabati. Lakini kuna hili neno wanawadanganya sana. Ukarabati umaliziaji. Nimeenda kwenye halmashauri wamekusanya milioni 300, sioni madarasa hata mawili mapya ya mapato ya ndani ya halmashauri. Hivi kweli? Na wana uhaba madarasa zaidi ya 700. Hivi kweli jamani, inatia akili, una uhaba madarasa zaidi ya 700, hakuna hata madarasa mawili katika kota hiyo ambayo umejenga. Niwaombe sana waheshimiwa mkuu wa mkoa, tukamsaidie Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuzisimamia halmashauri zetu.
TAMISEMI.